Ebana, brand new song, brand new video kutoka kwa wakali wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia The African Princess Nandy pamoja na King wa muziki wa Bongo Flava. Ladies and gentlemen, si mwingine ni Alikiba. Ebana, video imetoka leo rasmi, lakini pia kwa mara ya kwanza kama ni shabiki wa Nandy nadhani mliona audio ilivyotoka, lakini pia story ya audio kwa ufupi, acha nikupe kama ulikuwa ufahamu. Audio au wimbo wa Dau ulikuwa ni special au ni maalum kwa mke wa Haji Manara Zailisa. Kama unakumbuka vizuri, Manara alitangaza dau la shilingi milioni 50 kwa msanii yote ambaye atajitokeza na kumwimbia mke wake kipenzi nyimbo nzuri kuelekea kwenye harusi yake ya Royal, I mean ya Royal Engagement ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki, na tuliona audio ilipendwa kwa muda mfupi sana, kila mtu akawa anaifanyia challenge. Sasa kwenye audio ilifanya vizuri, video haikutoka, lakini leo msanii huyu machachari mpambanaji The African Princess ameachia video hii. Inaweza nikasema ni surprise kwa mashabiki wake, kwa sababu wengi labda walitegemea itatoka audio akiwa yeye peke, video akiwa yeye peke yake, lakini imetoka video akiwa na King, mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, na video ni ya tofauti sana, ni moja ya video nzuri sana kwa mimi kuitazama kwa mwaka huu 2024. Kama umepata nafasi ya kutazama au kama bado hujapata nafasi, naomba nikwambie jinsi ambavyo video ilivyo. Video picha linaanza Nandy, video hiyo amefanyia kijijini, kwenye mazingira ya kijijini, lakini pia kwa haraka haraka Nandy amevaa husika kama ni mwanamama mpambanaji. Unajua kuna wale wamama wa vijijini wapambanaji sana, wanatekea familia zao, wanafanya biashara ili mradi tu familia zao ziweze kupeleka mkono kinywani. Hivi ndivyo ambavyo Nandy ameact kwenye video hii, lakini pia Alikiba husika wake amecheza kama ni mwanaume au mume ambaye ana matatizo ya ulemavu wa miguu. Kwa hiyo humu yeye amevaa uhusika huu na anatembea kwenye kiti cha watu wenye ulemavu, wheelchair. Lakini pia Nandy husika wake yeye ameigiza au ameact kama dereva bodaboda. Yes, dereva bodaboda. Na kitu ambacho kimeni surprise hata mimi nimejiuliza, Nandy anaweza kuendesha pikipiki? Kwa sababu kwenye video hii inamuonyesha Nandy akiwa anaendesha pikipiki, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu au kwa jicho la ujanja unaweza ukagundua huyu hapa anaendesha pikipiki sio Nandy, lakini si rahisi wewe kuweza kufahamu. Sasa video imeshatoka, lakini pia uhusika kwenye video hii ni mkali sana. Yani director amefanya kazi kubwa sana, na director video hii si mwingine ni Folex. Nadhani wengi tunamfahamu, amefanya kazi na wasanii wengi hapa Tanzania, amefanya kazi na Diamond, Harmonize na wasanii wengine wengi kina Marioo na vitu kama hivyo. Sasa one thing ambacho nimependa kwenye video hii, kuna sehemu Nandy yupo kijiweni anasubiri abiria, na abiria akaja pale, ni Mchina. Yes, ni Mchina huyu. Akaja pale kwenye kuchagua pikipiki au kwenye kuchagua dereva bodaboda akamchagua Nandy. Kwa hiyo Nandy akamchukua yule abiria wake, akawasha pikipiki yake, akampeleka abiria. Alipofika mbele huyu Mchina kwenye kumlipa akamemlipa kwa dola. You understand? Nadhani ilikuwa kama dola 300 kwa sababu unaona kama kuna hela nyingi nyingi, dola kama 300, 200. Alipomlipa ile Nandy, Nandy akawa surprised like wow, mbona ananipa hela nyingi wakati sehemu iliyokuleta ni sehemu ya buku tu au buku mbili, you understand? Kwa hiyo Nandy akaipokea ile pesa, na mara baada ya kupokea ile pesa akarudi nyumbani. Kwenye kurudi nyumbani alirudi na kiti chengine kipya cha matairi cha walemavu wa miguu. Kidizani kama ndo alikuwa anamletea mume wake ambaye ni Alikiba, ambaye alikuwa na kiti cha zamani, kiti hicho ambacho kwa muonekano kilikuwa kama kimechoka fulani. Sasa Nandy akampelekea kiti, na ndipo msanii Alikiba naye akaingiza ufundi wake sasa na kuitendea haki verse yake. Ameimba kiufundi sana, kama ambavyo unamfahamu Alikiba ni mmoja wa wasanii wakali sana when it comes kwenye nyimbo za mapenzi, anajua kubembeleza na vitu kama hivyo. Video imeshatoka, kama pata nafasi ya kuitazama video, labda udondosha comment yako hapo chini na uniambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia. Mimi naona Nandy ni African Princess, Alikiba ni king wa Bongo Flava. Kwa hiyo ina maana hapa Bongo Flava imekutana na vichwa vyenyewe wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kwenye video ukiitazama video imetendewa haki, director Folex ameifanyia kazi sana hii video kwa sababu ni bonge moja la video. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, hata mimi nilikuwa sifahamu kwamba Nandy anaweza kuendesha pikipiki, leo ndio nimefahamu kuwa Nandy anaweza kuendesha boda boda. Lakini pia kuna ule ukaribu ambao Alikiba na Nandy wameonyeshana kwenye hii video, you can feel kama ni wapenzi kweli.
You understand? Kwa hiyo video imetendewa haki kinoma noma, wahusika wameitendea haki video hii. Dondosha comment yako hapo chini na uniambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye video hii ya Nandy na Alikiba. Mimi naitwa nicktozy. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi ni kushukuru, until next time, bye bye.